Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo umeweza kusikia, hao ni vijana ambao waliweza kupata habari kwamba William Samoei Ruto tena anataka kwenda INDIA, na ndio maana wanaimba Ruto must go, Ruto must go. Habari hizi za William Samoei Ruto kuelekea upande wa INDIA zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa mwendo wa kasi, aswa kipindi hichi yupo upande wa Dubai tangia siku ya Alhamisi kuhudhuria hafla ya COP28. Kipindi ambapo bwana William Samoei Ruto yuko upande wa Dubai, tena ameweza kupata ziara nyingine ya siku 3 kuelekea upande wa INDIA. Yaani ishara kwamba hata hajaweza kufika hapa katika taifa la Kenya, tena yuko njiani kuelekea upande wa INDIA kwa ziara ya siku 3. Swali langu ambalo nauliza Mr. Chebukati, Madam Martha Koome pamoja na Western countries, mliweza kuinstall bwana William Samoei Ruto mamlakani, kazi yake ikuwe ni kutembea ili Wakenya waweze kujitegemea, kujitafutia maendeleo? Hilo ndilo swali ambalo Wakenya wanajiuliza. Nataka niweze kukumegea kila kitu ambacho anaenda kufanya upande wa INDIA. Tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu bonyeze kengele. Tafadhali ukishabonyeza kengele alafu kalike video, tuambie eneo ambalo ulipo, kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya, bila shaka tungependa kuweza kujua mahala ambapo ulipo. Jinsi ambavyo unaona kwa skrini yako hapo ni kwamba Ruto to fly out to INDIA on 4th December for his inaugural state visit. Unasikia Ruto anatarajiwa kuelekea upande wa INDIA siku ya Jumatatu tarehe 4 kwa ziara ya siku 3, kwa kitu ambacho wameweza kusema kwamba ni inaugural, sio development visit. Hapana, inaugural. Let me ask you Maina, ni kitu gani kile ambacho William Samoei Ruto aliweza kufanyiwa upande wa STATEHOUSE, yani upande wa Kasarani tarehe 12 Septemba mwaka 2022? Si ni inauguration? Ni kitu gani tena anafuata kuelekea INDIA? Cha kushangaza mtazamaji wangu, let me tell you, hata wewe utashangaa. William Ruto kwenye ziara ambayo ako upande wa Dubai itaisha tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu. Ni ishara kwamba atakuja hapa nchini kwa state visit, kwa ziara ya state visit, akuje kuongoza Jamhuri Day upande wa Kasarani siku ya tarehe 12 mwezi huu, kisha tena aelekee mahala ambapo ataelekea. Just imagine, rais yuko upande wa Dubai, hajaweza kumaliza ziara ya Dubai, tena ameweza kupata ziara nyingine kuelekea upande wa INDIA. Cha kushangaza, penye anaenda INDIA wako na president wa INDIA ambaye upande wa INDIA wanamuita Prime Minister Narendra Modi, wako na yeye, wameweza kufanya na yeye kikao upande wa Dubai. Ni kitu gani sasa anaenda kufanya upande wa INDIA sasa? Kwa sababu wamekwisha patana upande wa Dubai, tena Jumatatu ndio upande wa INDIA kwa ziara ya siku 3. Ni ishara kwamba mtazamaji wangu, zile ahadi ambazo mlikuwa mmepewa kipindi cha kampeni ni ahadi hewa, hamna siku ambayo mtaweza kutimiziwa. Na nielewa? Sikiliza hapo hivyo, unajua tunataka kuzungumza tukiwa tumepata taswira kamili. Sikiliza. President William Samoei Ruto is set to make his inaugural state visit to INDIA on Monday, date 4th. According to a statement by India's Ministry of External Affairs, Ruto will be in Asian country for 3 days and will engage in bilateral talks with various government officials. Ruto will also hold discussions with Indian Prime Minister Narendra Modi.
Yaani sasa nashangaa ni maneno gani haya ambayo wanaenda kuzungumza upande wa INDIA ambaye hawakuzungumza upande wa Dubai, mahala ambapo hafla hii ya COP28 inaendelea, ambayo nimekujuza kwamba itaisha tarehe 28, yani tarehe 12 12 12 2023. Sasa mtazamaji wangu, tupatane na wewe tuongee tena, nitembee kwako. Ni kitu gani ambacho tunaenda kuongea kwako Kenya tu kuongea mahala ambapo tulipatana? Tafadhali siakate hizo pesa zenye anachafua hewani kutembea upande wa INDIA mara wapi, akate tu hata ziara ya INDIA peke yake, awawekee Wakenya ruzuku waweze kupata sukari ambayo ni ya bei nafuu, aweze kuwawekea Wakenya ruzuku ili waweze kupata unga wa bei nafuu, aweze kuwawekea Wakenya ruzuku ili waweze kupata chumvi ya bei nafuu, aweze kuwawekea Wakenya ruzuku ili Wakenya watoto wao waende shule Januari bila ya kuweza kuongezewa karo. Mtazamaji wangu, just imagine wamekutana na Prime Minister wa INDIA upande wa Dubai, mahala ambapo COP28 inaendelea. Tena watoke INDIA pamoja, yani watoke Dubai pamoja waelekee INDIA kwenda kuketi chini kuzungumza. By the way, rais wetu anafaa kukaguliwa. Rais wetu wa taifa la Kenya anafaa kukaguliwa. It was also revealed that the head of the state, who is currently at COP28 in Dubai, will participate in Business and Investment Forum in New Delhi. According to the Indian government, Ruto will be accorded a ceremonial welcome at the forecourt of Rashtrapati Bhawan on December 5th. Unasikiliza mtazamaji wangu. On the other hand, a state banquet will also be hosted by Prime Minister in honor of Ruto and his delegation. It was also detailed that the ceremonial welcome was aimed at India's goal for enhancing its foreign relations with Kenya. Ruto, alongside the other government officials, is currently attending the climate change conference in Dubai, which is set to end on December 12. It is yet to be known whether the president will return to the country after the Indian trip or return to COP28. Nalisikiliza mtazamaji wangu. Yaani sasa sijui ni sherehe imeweza kumchukua upande wa INDIA, kitu ambacho wanaitanga sijui ni banquet, sijui ni ile yenye aliweza kufanyia yule King Charles III wa United Kingdom. Hiyo sasa ni anaenda kufanyiwa upande wa INDIA. Sasa hiyo ndio imeweza kumtoa upande wa Dubai kuelekea INDIA. Tusemezane mtazamaji wangu, na umeweza kusikia kwamba haijulikani iwapo Bwana Ruto atarejea hapa nchini baada ya kumaliza ziara kutoka upande wa INDIA, kwa sababu yeye kama chairman wa Afrika kuongoza haya masuala ya takataka hii ya climate change itaisha tarehe 12. Climate change yenye hata hatuoni manufaa yake mtazamaji wangu, kwa sababu wale ndio wanafaidika. Ndio maana nimeweza kuita takataka. Wale watu ndio wanafaidika, wanapewa mabilioni. Wakenya wafaidiki, sisi hatufaidiki, wao ndio wanafaidika. Na nielewe mtazamaji wangu, cha kushangaza tena, ameweza kutembea 40 trips, more than 40 trips. I think today, I think on Monday will mark his 44 trip to INDIA. Ruto has made more than 43 trips in under 1 year since he took over from Uhuru Kenyatta on September 12, 2022. Meanwhile, there is a growing concern over the numerous trips for the president he has made in 2023. Unasikiliza mtazamaji wangu, Wakenya wameweza kulalamika, mbona Bwana William Samoei Ruto anatembea kutembea kutembea. Ziara amemake nyingi kabisa. Ataketi lini STATEHOUSE aweze kuwafanyia Wakenya kazi? Na akiwa hapa nchini anatuambia kwamba yeye kama rais wa taifa la Kenya ameweza kukata ziara ambazo viongozi wa serikali watakuwa wanatembea. Kumbe zile ni ahadi ambazo ni za uongo kwamba ameweza kukata ziara ambazo viongozi wa serikali watakuwa wanatembea. Kama sasa hivi Ruto is in Dubai with more than 300 State officials wakijumulisha watoto wake, mke wake pamoja na bibi ya Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua yeye peke yake ndiye ako nchini Kenya. Bibi yake ako upande wa Dubai katika masuala ya climate change. Na nielewe mtazamaji wangu. Na cha kushangaza katika hiyo ziara ya state ya Dubai, hao watu more than 300 wanalipiwa mahala ambapo wanalala na serikali, vyakula ambavyo wanakula wanalipiwa na serikali, ulinzi ambao wanatembea wanalipiwa na serikali. 300 state officials from Kenya to India, ambapo watoto wa William Samoei Ruto wameweza kuelekea huko na yeye. The clarification came after reports among those listed to travel with President William Samoei Ruto were First Lady Rachel Ruto and their children Stephen Ruto, staff, Charlene Ruto, patron, and June Ruto protocol. Others were Second Lady Dorcas Rigathi and 5 cabinet secretaries including Njuguna Ndung'u, Rebecca Miano, Aisha Jumwa, Davis Chirchir, Susan Nakhumicha, and Soipan Tuya. The executive in Ruto's entourage further include Principal Secretaries Festus Ngeno, Christopher Kiptoo, Abraham Korir, Salome Wairimu, Mary Muthoni. Kabila mbili peke yake. So umeweza kusikia, umesikia Kipkorir, Kiptoo, sijui nini, Korir, Mary Muthoni pamoja na Wairimu, kabila mbili peke yake. Wale ambao wanampinga hapa nchini hawawezi wakachukuliwa huko, pamoja na wafanyakazi wengine wa serikali ambao wameweza kujumulisha watu 300 wako upande wa Dubai, mahala ambapo William Samoei Ruto atawaacha upande wa Dubai. Kwanza sijaweza kujumulisha waziri wa mambo ya nchi za kigeni pamoja na waziri ambaye tunamuita ni Musalia Mudavadi, yuko kule na yeye. Musalia Mudavadi yuko kule na yeye. So Bwana Ruto ataacha hao watu 300 upande wa Dubai, apande ndege moja kwa moja kuelekea upande wa India, mahala ambapo atakuwa for 3 days. Kutoka kule tena bisect kuelekea Dubai, mahala ambapo atakuwa kule mpaka siku ambayo hii forum ya COP28 itakapoisha, na tumeambiwa itaisha tarehe 12. Hatujui iwapo atakuja tarehe 11 usiku ndiposa tarehe 12 Disemba, kama ilivyo ada ya hapa nchini ni siku ya Jamhuri Day. Hatujui kwamba iwapo atakuja usiku ndipo Jumatatu, yani hiyo siku ya tarehe 12 aongoze Jamhuri Day. Kwa hivyo atakuja kwa kitu ambacho kinaitwa state visit. Yani atakuja kwa ziara ya matembezi, kisha angalia angalia hivi jinsi ambavyo mambo yako, tena arudi aende mahala ambapo alikuwa anaenda. Na ndio Rigathi Gachagua anasimama, mtazamaji wangu, akituambia kwamba William Samoei Ruto watu wasimpigie kelele eti kwamba anatembea sana. Jinsi ambavyo unaona hapo Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa Eldoret katika mbio za Chepsita aliweza kutuambia kwamba niliona kuna watu wanapiga kelele ati Rais William Samoei Ruto anatembea. Rais si mtalii, anaenda kufanya kazi, na hivi karibuni tukianzia Januari 2024 tutaweza kutangazia Wakenya kwa kila safari rais ametembea manufaa yake ni nini kwa Jamhuri ya Kenya. Manufaa gani, mtazamaji wangu, kama tunadanganywa? Juzi alikuwa upande wa Germany akatudanganya anaenda kutafutia vijana 200,000 kazi. Hatujawahi ambiwa kama hizo kazi 200,000 zilipatikana. Alafu Rigathi sasa hivi ndiye anasema eti kwamba watu wasipigie William Samoei Ruto kelele. Ha? Manufaa gani ambayo watatuambia kwamba wameweza kupata? Kipindi ambapo alielekea China alienda kuleta mkopo. Mkopo ambao hatukuambiwa waliweza kupewa pesa ngapi. World Bank wamewapea mikopo. International Monetary Fund wamempea mkopo. Sasa tunaelekea wapi? Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuhusiana na hizi ziara nyingi za Bwana William Samoei Ruto? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea mawazo yako ya maoni. Je, unaona William Samoei Ruto na hizi ziara zake atarejea STATEHOUSE 2027? Ama hawa watu ambao umesikia hapo hivi wakisema Ruto must go watampigia Raila Amolo Odinga sasa aweze kuingia STATEHOUSE? Angalau mzee hatakuwa anatembea sana, aweze kutufanyia maendeleo katika taifa la Kenya. Ingekuwa ni vizuri uweze kuchangia maoni yako mtazamaji wangu, tuweze kuona iwapo kama unataka William Samoei Ruto Aendelee na ziara zake, na iwapo kama utamchagua kama rais kwa awamu ya pili 2027 ama utachagua mzee Raila Amolo Odinga. Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.